Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele.
Pokea! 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 Pokea!
Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu
Mtumishi amekuwepo hapa tangu siku ya Ijumaa na Jumamosi, na leo ndio siku ya mwisho. Inawezekana ukupata muda mzuri wa kuweza kufika kwa ajili ya semina hiyo, lakini bado unayo nafasi kwa ajili ya siku ya leo. Upokee kila ambacho Mungu alikuwa amekiandaa katika semina hii, pamoja na kutoa, lakini pia ndani ya moyo wako yawezekana ukawa nayo mahitaji. Naamini utapokea jawabu kutoka kwa Bwana kupitia mtumishi wake katika siku ya leo. Kwa hiyo nikushauri, keti miguuni pa Yesu, sikiliza kwa makini kila ambacho kinatokea madhabahuni, uweze kupokea kikusaidie. Hii siku isipite kwa hasara, lakini upate faida, maana rohoni utakuwa umejengwa, lakini bado utakuwa umeitenda kazi ya Mungu kwa kutoa. Bwana asifiwe sana. Yaani ni jambo la busara mno kumkumbuka Bwana katika vitu tulivyo navyo, ili aweze kutubariki, ili aweze kutuinua. Neno lake linasema kabisa tumjaribu kwa njia hiyo. Ninajua mtumishi wa Mungu ataeleza mengi. Kwa hiyo tega sikio lako kwa makini na upokee kila ambacho utakisikia. Basi napenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki. Makofi mengi na vigeregere mbele za Mungu. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia shalom katika jina lake Yesu. Mnaendeleaje? Nawapenda sana. Asifiwe Yesu. Ni siku nyingi kidogo tangu tumeachana, ni miaka karibu 6 kama sio 7. Lakini Mungu ametupa neema kwa mara nyingine tuweze kuwa pamoja katika siku hii ya leo, kuanzia Ijumaa jana na leo. Mungu asifiwe tena. Wangapi hawanifahamu kabisa kabisa, hawajawahi kuonana na mimi? Basi na mimi nipo. Haleluya. Wale ambao tunafahamiana, Yesu asifiwe sana. Wale tunaofahamiana bado sijachoka na sina mpango wa kuchoka. Nadhani na wewe ndivyo ilivyo, si ndio? Najua kuokoka miaka 10, 20, 30 mpaka unazeeka unarudi katika mavumbi ni neema ya Mungu. Wengi uthubutu wakakwama njiani, lakini tunapoendelea tunambariki Mungu. Asifiwe mwana kondoo aliyeshinda. Naitwa Mchungaji Ngai na toka Ushirombo kwenye dhehebu hili hili. Nimeombwa na viongozi wangu wa jimbo nifike hapa kwa huduma hii maalum. Napenda niwapongeze kanisa la Shalom Kwa heshima kubwa mliopewa na taifa kuchukua nafasi hii kuwa wenyeji wa maombi ya kimataifa. Heshima hii sio ndogo. Heshima hii si dhaifu. Mmepewa jambo kubwa la maana sana. Niliongea jana na juzi na leo nasema na mkutano wote kwa pamoja. Ni wazi askofu mkuu na kamati yake tendaji ya taifa, katibu mkuu na ile jopo lote wanamwamini mchungaji wenu. Wanaamini uongozi wa jimbo la Shinyanga Magharibi. Wanaamini wachungaji wote na wazee wa kanisa wote wa kanisa lote la Shinyanga Magharibi. Wanaamini washirika wote wa jimbo letu hili. Lakini Shalom juu zaidi. Ngoja niseme kitu, unaweza ukasema mtu wa Mungu unasema nini hiyo? Unajua wingi wa watu na ukubwa wa jengo sio tatizo. Tunaangalia hekima ya maongozi iliyomo na utaratibu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Shalom, naomba niwapongeze. Hii heshima mliopewa sio ndogo, na hatujui inaweza ikarudi au isirudi. Kwa hiyo ukipewa nafasi itumie. Haleluya. Umepewa heshima kubwa. Kwa nini maombi haya yasiende kwingine? Why? Kwa nini? Unajua unapotunukiwa kitu unatakiwa ukae chini ujiulize, kwa nini huyu kaamua kunifanyia haya? Haleluya. Kwa nini kaamua kunifanyia haya? Kwa hiyo mnaaminiwa na taifa. Angalia, mataifa yanakuja kufanya maombi mahali hapa. This is very wonderful. Huu ni muujiza. Shalom umefika kwenu. Upokeeni mkautumie. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, wapi? Sudan. Alafu Malawi, Zambia zingi. Haya, hebu chukua toka Nkasi, Lindi, Korogwe, Karagwe, Nansio, Ukara, inaingia hapa. Sio muujiza huu? Huu ni muujiza. Haleluya. Kwa hiyo naomba mjisikie vizuri sana sana sana. Mimi najisikia vizuri, lakini nyinyi ni zaidi. Nitakwambia kwa nini. Mimi najisikia vizuri, lakini Shalom ni zaidi. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo baba amepewa jukumu kubwa sana pamoja na wazee wake wa kanisa. Sisi tutakuja kuomba, watu watakuja kuomba, lakini nyinyi mtawajibika kwa majukumu mengi sana kuliko anayetokea Shinyanga, kuliko anayetokea labda kule Mwanza. Nyinyi mtahusika kwa sehemu kubwa. Ni ugeni mkubwa. Sidhani kama mlishapata ugeni mkubwa kama huu, si ndio?
Sasa ndani yake tunapata uzoefu, kwa mara nyingine tunawaambia njooni tena. Niwaombe tufanye vizuri kuliko ambavyo wao wangetazamia. Hata siku nyingine watamani kurudi mahali hapa. Haleluya. Kwa hiyo acha Shalom leo ufanyike mlima wa maombi. Nasema acha leo Shalom ifanyike mlima wa maombi. Haleluya. Apewe sifa mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Kwa sababu hii tunatakiwa kujitoa kama mawe ya thamani. Haleluya. Kujitoa kama mawe ya thamani. Tumepewa jukumu hili kusimamia maombi haya kwa gharama ya milioni 15. Si kitu kidogo, lakini kinawezekana kikawa kidogo kulingana na jinsi watu wanavyolichukulia hili jambo. Haleluya. Milioni ngapi? 15. Mimi ninaamini kwamba tukichukua hii tukabeba kama mzigo wetu pamoja, hata Shalom pekee tunaweza. Nasema hata Shalom pekee tunaweza. Na ninaomba nikwambie, baada ya haya maombi kupita, kuna vitu vitafuatana vya kimungu katika nyumba hii hamjawahi kuviona. Kuna viwete watatembea katika hii madhabahu. Kuna vipofu wataanza kuona katika madhabahu hii. Kuna tasa watapokea watoto katika madhabahu hii. Kuna viwete watatembea katika madhabahu hii. Kuna vichaa watapona katika madhabahu hii. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, inuka, shughuli hii inakuhusu wewe. Nitaomba mniwie radhi. Ni saa 5, ibada inatakiwa ishe saa 6. Lakini nitaomba mniongeze muda, maana shughuli hii ni kubwa. Halo? Kuhubiri saa 6 ninaweza nikawa nimemaliza, lakini tukiingia kwenye shughuli hii kubwa nitaomba niongezwe muda tofauti na tulivyozoea kutoka saa 6. Shughuli hii ni kubwa, na mimi nina mtihani mkubwa kwenye jimbo. Mimi nikifeli, mimi nimefelisha jimbo. Nikifanya vizuri, nimeinua jimbo. Unaona mtihani nilio nao? Yaani kupewa umma kama huu, kanisa kama kubwa namna hii, ni kipimo kigumu. Ungepewa unaweza ukakimbia madhabahu. Unajua ni rahisi kuhubiri, lakini tukija kwenye eneo la utoaji ni kazi. Ukitaka kushindana na watu, we gusa fedha, gusa mke wa mtu, gusa mme wa mtu, gusa shamba, hawakucheleweshi. Yaani kama mtu hajipendi, we gusa mke wa mtu uone. Na kama unataka upime kipimo cha imani, gusa fedha, ndipo utaona wenye imani ni nani na nani asiye na imani. Lakini naamini kwa mafuta yaliyoko katika hii madhabahu, milioni 15 tunaenda kuzipata Shalom. Mnasemaje? Tukienda chini sana, chini ya 15 tupate ngapi? Ngapi? 12 eti. Tunaweza hatuwezi? Tukiona hili swala linawahusu watu wa Shinyanga kule au watu wa Mbeya, tutaondoka na milioni 3. Lakini kama tunaona swala hili, heshima hii tuliyopewa na Mungu, maana ni Mungu amewaona. Hey.
Wakati tunaabudu, mimi nilikuwa nawalilia machozi hapa Shalom kwamba hawa ni mawe ya thamani yanajengwa ili madhabahu ya Mungu ikae juu yao na jina la Mungu liitwe juu yao. Haleluya. Kwa hiyo tukiona hii kazi ni yetu, nina uhakika tutafanya vizuri mpaka jimbo litasema Shalom ina watu. Unajua kukua kiroho sio kuhubiri tu au kunena kwa lugha tu au kuombea watu tu, hapana, au kumjua Mungu tu, hapana. Pia kuwa na uwezo wa kuelewa umuhimu wa utoaji ni sehemu ya kukua. Haleluya. Kuomba pekee bado haitoshi, pia tunahitaji kukua kwenye eneo la kiuchumi. Na kanisa haliwezi kuwa na uchumi watu hawajui namna kumtolea Mungu. Ninaomba usogee hatua moja kiimani leo tukambariki Mungu kwa namna pekee. Haleluya. Sinianza kuchangisha, nimeshahubiri imetosha. Si tayari? Niendelee. Nitarudi tena Shalom. Ila naomba nisimalize miaka 8 basi jamani, eti. Miaka 8. Sasa nimehubiri leo 18. Nikirudi mwaka kama 40 eti. Kiongeza miaka 10 kama miaka 40. Hebu acha nianze kuhubiri. Ni saa 5:07. Apewe sifa Roho Mtakatifu. Kama unaandika, andika hivi: inuka tukaujenge mlima wa maombi, kwani utumishi wetu unaenda kupimwa. Inuka tujenge mlima wa maombi, kwani utumishi wetu unaenda kupimwa. Ni ujumbe wa aina yake, ni ujumbe wa kinabii, ni ujumbe wa kuinua, ni ujumbe wa kubariki. Nisikilizeni wana Shalom. Angalia katika kitabu cha Ezra sura ile ya 10 mstari ule wa 4. Ezra sura ile ya 10 mstari ule wa 4. Biblia inasema, inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi pamoja nawe. Naomba nirudie. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Haleluya. Inuka ukaujenge mlima wa maombi, kwani utumishi wako unaenda kupimwa. Sasa tumesoma katika Ezra, wakati Ezra anatoka Babeli, amesikia habari za mji wa Yerusalemu jinsi ulivyo. Babeli ilipokuwa imetekwa na Nebukadneza, wakapelekwa Babeli. Mji wa Yerusalemu ulibaki katika hali ya ukiwa. Wanaume na wenye nguvu, wasomi na matajiri wote wakatekwa, wamepelekwa Babeli, ili litimie neno la nabii Yeremia. Maana aliwaambia mapema kabisa, kwa sababu ya kuasi sheria za Mungu, Yerusalemu itakwenda Babeli, Yerusalemu itatekwa pamoja na watu wake. Wakainuka watu akasema, unatabiri maneno gani haya? Wakampiga vibao, kamata, weka kwenye kisima kisicho na maji. Wanamtoa, wanamwambia njoo tabiri tena. Anawaambia kama Bwana aishivyo, Yerusalemu inakwenda Babeli. Yerusalemu ikaja kakamatwa. Nebukadneza akaingiza na jeshi lake, kaingia na jeshi lake, Yerusalemu ikakamatwa, watu wakaondolewa. Yuda kaenda utumwani, Benjamin utumwani, Jerusalemu ikabaki na watu wachache, kabaki watu wasio na uwezo, kwa sababu watu wamekwenda utumwani. Nyumba ya Mungu ikabaki wazi, milango ya mji ikateketezwa, madhabahu ya Mungu ikaangushwa, ibada zikafa.
Maana Walawi wote wamekimbia, hawapo katika madhabahu. Kila mmoja ameenda kujitafutia riziki yake kwa sababu hakuna sadaka. Wakati huu Ezra anasikia habari ya Yerusalemu, anasema nitaenda kuangalia mji wa Yerusalemu ulivyo. Anawakuta Yerusalemu pale, akaingia, anawakuta wanaume, akawakuta hawa wanaume wameoa makabila mengine, wameoa wanawake wa Kimoabu, wameoa wanawake wa Kisidoni, wameoa wanawake wa Kanaan. Anaambia, nani aliwaruhusu kufanya haya? Nani aliyewaruhusu? Imekuwaje? Mbona mmeasi sheria na maagano ya Mungu wetu? Mmeingia kwa watu wa mataifa. Biblia inaniambia Ezra akaanguka chini. Tangia asubuhi jua linampiga. Ezra analia, Ezra anaomboleza, Ezra anajuta kwa ajili ya dhambi hii. Wanaume wengi wakamkusanyikia, wakasikiliza maneno ya kuhani Ezra, wakileta kitabu cha Torati kinasomwa waone jinsi Mungu alivyotoa mwongozo. Wakatubia dhambi zao, wakasema tumeamua sasa, tunaachana na wanawake hawa, tunavunja ndoa hizi. Mtumishi wa Mungu, inuka, shughuli hii inakuhusu wewe na pamoja na sisi, tuko pamoja na wewe. Jipe moyo ukaitende shughuli hii. Tumeamua kuachana na wanawake hawa. Inuka uitende shughuli hii. Tumeamua kufanya divorce, tumeamua kutoa talaka bila kuangalia tumezaa watoto wangapi na wanawake wa Kimoabu, bila kuangalia tumezaa watoto wangapi na wanawake wa Kisidoni na Wafoinike na Washamu. Tumeamua kuachana nao. Inuka, shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Sikiliza, Shalom, mmepewa kazi ya kujenga mlima wa maombi. Shalom, mmepewa jukumu la kusimamisha mlima wa maombi. Shalom, mmekabidhiwa kukusanya mawe, kukusanya mchanga, kukusanya simenti, kukusanya nondo, kukusanya miti midogo midogo, kukusanya maua, kukusanya nyasi, mjenge mlima ambao utaitwa mlima maombi. Nani anahusika? Inuka wewe mwenyewe, kwa sababu shughuli hii inakuhusu wewe pamoja na jirani uliye naye. Simama tukajenge mlima maombi. Jipigieni makofi mazuri, kwamba tukifika Shalom tutakwea hata kilele cha mlima maombi, tutaweka madhabahu yetu juu ya kilima cha maombi, halafu tutatoa dhabihu zetu na Mungu ashuke katika zile dhabihu zetu. Haleluya! Naomba vijana kama 12 waje hapa. Wanawake mnaweza mkakaa upande kama wanavyokula wali. Naomba vijana 6 waje. Naomba vijana 6 waje. Rudi nyuma kidogo. Kama mkupita mgambo ndio mgambo wa madhabahuni leo. Naomba vijana 6 waje hapa. 6 njoni mzunguke hapa. Vijana 6 ingieni hapa. 6. Naomba mpige magoti. Asante. Kako sirudi. Njoo, ameshaingia kwenye gwaride ya madhabahu hapa. Naomba simama hapo katikati. Sema inuka tukajenge mlima maombi. Sasa sikia, huu ndio mlima na haya ndiyo mawe. Tumeambiwa tukusanye mawe tukaujenge mlima wa maombi. Haya ndiyo mawe. These are the precious stone. Hallelujah. Haya ndiyo mawe yanatumika kujenga mlima huu wa maombi. Jesus Christ be praised.
Lobo sakarabo. Angalia hii, haya ndiyo mawe yanakamilisha kujenga mlima wa maombi. Huu ndio mlima wa maombi. Utaniuliza, mbona wengine wamekaa chini? Lazima uanze na kina kidogo. Unapopanda mlima lazima uende namna hii. Ndio maana hawa wamekaa kwa msingi namna hii, halafu wanakwenda namna hii, unapanda unakuja kwenye kilele namna hiyo. Mpigie Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Sasa sikia, mataifa yote, taifa zima la Tanzania, waombaji wanasema kuna mlima wa maombi Shalom. Kuna mlima wa maombi Shalom. Huko kwenye mlima wa Mungu tutakutana na Mungu, si ndio? Kwa maana hiyo, tukiwa tumejenga mlima hapa juu ya kilele, ndipo tutatolea dhabihu zetu. Hapa itajengwa madhabahu ambalo litaitiwa jina la Bwana Mungu wa majeshi aliye hai, hapa penye kilele. Kwa hiyo Shalomu ni kama kilele cha mlima maombi ndani ya nchi sita. Hebu mpeni utukufu aliyewapigia kura hii kwamba muwe kilele cha mlima maombi. Sijasikia kama mmejaa nguvu ya ufalme wa Mungu ndani. Mshangilieni Yesu Kristo aliye hai. Nasema mshangilieni Yesu Kristo aliye hai. Mpigieni kelele yawe aliye hai tena. Bado sijasikia. Jipigie makofi kwa sababu wewe ni mlima mtakatifu wa maombi. Lobo saka rabo sheke ribo sabo lisaka rabo seka ribo saka libo sakabo. Kuna kitu Bwana anaenda kutenda ndani ya Shalom, maadamu Bwana amewapigia kura kwamba wewe uwe mlima wa maombi. Na kama Bwana amekufanya kuwa mlima wa maombi, akishuka ashuki bure, anakuja na nguvu zake, anakuja na uweza wake, anakuja na miujiza yake, anakuja na uponyaji wake. Haleluya! Mwambie jirani yako, wewe ni jiwe la kujenga mlima maombi. Anasemaje? Anasemaje? Yuko tayari kuwa jiwe? Uko tayari kuwa jiwe? Are you ready to be the precious stones? Shalom, are you ready? If you are ready, shout to the Lord God Almighty. Piga kelele kwa Mungu aishie. Pewe sifa mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Now look here, people from Rwanda, watu toka Rwanda wanakuja, wanakwea mlima huu, wanakwea mlima huu, wanakwea mlima huu, wanatoka Kigali, wanaingia Rusumo, wanaingia Ushirombo, wanapita Mwenda Kulima, wanakuja kwenye kilele cha mlima wa maombi. Shalom, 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 Shalom. You are the head of prayer. Ni kichwa cha maombi ndani ya siku hizo tano ambazo zinaenda kufanyika. Jesus Christ. Now look here. Watu toka Kenya, kutoka Nairobi, wengine wanapitia Arusha, wengine wanapitia Mwanza mpaka Shinyanga, wanakwea, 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 wanapita Isaka, wanapita stendi ya magari pale, wanaingia kwenye lango hili, wanaitafuta madhabahu. Shalom. Ninaomba kila anayebarikiwa apige kelele kuliko jirani yake. Nasema shangilia kuliko jirani yako, hey. Shangilia kuliko jirani yako, hey. Piga kelele kuliko jirani yako, hey. Yes. Yes. Wengine wanatoka kule Kampala, wanakuja Kampala, wanaingia mpaka pale Mtukula, wanaingia mkoa wa Kagera, wanaingia Bukoba, wanaingia Biharamulo, wanaingia Chato, wanaingia Ushirombo, wanaingia Mwenda Kulima. Kutoka Uganda wanakwea, wanaenda kupanda kwenye mlima wa maombi. Hapa wanakuta iko madhabahu. Inapatikana wapi? Shalom, Shalom.
Jesus, Jesus, Jesus. Mwambie jirani yako tumepewa upendeleo usio wa kawaida. Hallelujah. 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 Jesus. Hapa Shalom. Hapa hii ndio madhabahu. Wewe ndio madhabahu. Wewe ndiye, wewe umekamilisha, wewe unakamilisha sasa kujenga mlima madhabahu. Fedha yako ndio inajenga mlima madhabahu. Ng'ombe wako ndio wanaojenga mlima madhabahu. Mashati yako, nguo zako, fedha yako, alizeti, nguruwe, kila ulicho nacho ndicho kinajenga mlima huu ambapo Jehova Nisi ataitiwa. Jehova Nisi ataitiwa. Jina lake litaitwa mahali hapa. Let me tell you something this morning. Mahali hapa ambapo Mungu anakuja kuitwa, hata kama watakuwa wameondoka, kuna utukufu unabaki juu ya mlima ambao ni Shalom Temple. Jesus Christ. Mwambie jirani yako utukufu wa Mungu ubaki juu yako. Mwambie uwezo wa Mungu ubaki juu yako. Si ndio? Musa alipopanda juu ya kilele kile cha mlima, alipokaa pale, utukufu wa Mungu uliposhuka, Israeli wakakimbia wakamwambia Mzee Musa, sisi hatuwezi kukaa, nenda tu mwenyewe ukaongee, halafu utakuja tuambie. Hata Musa alipoteremka kutoka kilele cha mlima, uso wa Musa ukawaka moto, uso wa Musa ukang'aa, hata Israeli wakashindwa kumwangalia. Ikabidi Musa atafuta kitambaa afunike uso wake angalau ili Israeli waweze kumwangalia. Wana wa Shalom, nyuso zenu zimekaliwa utukufu, nyuso zenu zimekaliwa uwezo wa Mungu, nyuso zenu zimekaliwa nguvu ya mamlaka yake Mungu aliye hai. Hallelujah. Hallelujah. Oh, glory, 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 glory. And the praise be to our living God. Muulize jirani yako, uko tayari kujenga mlima? Anasemaje? Anasema, muulize, uko tayari kufanyika kuwa mawe ujenge mlima? Muulize, je, uko tayari kuibeba madhabahu ya Mungu? Anasema wow. Na mimi nasema wow. Tunakubali kukaa chini ili Yesu Kristo madhabahu yake jengwe juu yetu. Na kila mwenye pumzi na ainulie mikono yake namna hiyo. Piga kelele kuliko jirani. Piga kelele kuliko jirani yako. Tunajenga hatujengi. Tunasimamisha mlima hatusimamishi. Tunajengewa, tunajenga wenyewe. Tunajenga wenyewe, tunajengewa. Tutafanyika kuwa mawe. Tuko tayari. Pokeeni utajirisho rohoni katika jina la Yesu. Pokeeni utajirisho rohoni, shalom, katika jina la Yesu. Pokeeni uzima katika miili yenu katika jina la Yesu. Pokeeni afya njema kwa sababu ya utayari wa kujenga madhabahu hii. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, sitege ng'o. Nimeshaelewa siri yake. Mwambie nilikuwa na moyo mdogo, lakini kwa neno la kinabii hili nimepandisha pressure kutoa. Piga kelele kuliko jirani yako. Hey! Tunaujenga mlima maombi. Waimbaji, tunaujenga mlima maombi. Tunafanyika kama mawe ya thamani. Tunajenga mlima maombi mpaka pale penye kilele ambapo sanduku, ambapo madhabahu ya Bwana wa majeshi itajengwa pale. Nawapenda Shalom. Nawapenda Shalom. Roho Mtakatifu akuatamie asubuhi hii ya leo. Sasa Bwana anasema kwa sadaka zako, kwa maombi yako, kwa kujitoa kwako, Bwana anasema lete sadaka zako. Lete sadaka zako. Na ili uwe na uwezo wa kutoa sadaka, Ili uwe na uwezo kutoa sadaka, jambo la kwanza lazima uwe umeelewa sababu yake ni nini, na ndani yake lazima uwe umeelewa faida yake ni nini. Huwezi ukatoa sadaka kama hujaelewa unatoa kwa ajili ya nini na kuna faida gani. Sikiliza mteule wa lango la Shalom, Mungu sio mjinga. Ukiamua kumtolea lazima akutokee, lazima akutokee. Na ndani ya sadaka iko nguvu. Hebu sema nguvu ya dhabihu. Sema tena nguvu ya dhabihu. Katika sadaka, katika dhabihu kuna nguvu. Sadaka yako ina nguvu. Sadaka yako ina uwezo kufungua mambo yako. Sadaka yako ina uwezo kufungua afya yako. Sadaka yako ina uwezo kufungua ndoa yako. Sadaka yako ina uwezo kufungua familia yako. Sadaka yako ina uwezo kufungua ufahamu wako. Sadaka yako inaweza ikamgusa Mungu akutumie ulinzi. Ukimheshimu Baba, yeye atakuheshimu pia. Haleluya! Inua mkono wako hivyo, inamisha uso wako chini. Niombe mzee Stephen, njoo omba kwa ajili ya mikono hii iliyoinuliwa. Watu hawa wameamua kuyauza maisha yao kwa Yesu, na wao wako tayari kutumika pamoja na mali zao katika madhabahu. Wako tayari kununua mawe wakayaleta. Fedha zao zitajenga mlima huu. Funika macho yako na uinue mkono wako, pokea haya maombi. Baadaye tuingie kuanza kuleta mawe.
Mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu, tazama watoto wako wameinua mikono hii Bwana, kukubali kutumikia wewe. Baba, unajua mioyo hii ilivyo ndani ya mioyo, unajua mawazo waliokuwa nayo ndani ya mioyo yao. Tunawaleta mbele zako Mungu wa uzima. Nenda kabariki kama jinsi ambavyo Mungu umeahidi. Maana umesema tukujaribu kwa njia ya kutoa ili baraka zize zijae zisizokuwa za kawaida zifurike, maana neno lako ndivyo linavyosema na umethibitisha hivyo Mungu wa mbinguni. Hivyo Mungu wa mbinguni, mikono hii Bwana, nenda kabariki, nenda kafanikishe, nenda kaonekane Bwana, na kila mmoja umguse aweze kutoa kila ambacho Mungu umekusudia aweze kutoa. Sema na kila mmoja mchana wa leo, maana wewe unawajua, unafahamu mawazo yao, unajua fikira zao, maana wametambua umuhimu wa kufanya hivyo mbele zako, kujenga mwili, kujenga mlima huu mtakatifu mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu, ukapate kuwatokea wote ambao watakubali kufanya hivyo kwa moyo kutoka ndani. Naamini wamehiari kufanya hivyo, maana Mungu wa mbinguni, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asante Kristo, kwa sababu utahusika na kila mkono ambao umeinuliwa, utahusika na maisha yao, utahusika na mipango yote, utahusika na familia zao, utahusika na kazi zao. Mungu, nenda kaonekane. Ninakubariki nikisema asante, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu Baba siku zote katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Na wote wakasema amen. Wote wakasema amen. Tunaomba chombo kikubwa, pipa kabisa ikiwezekana. Shalom inaangaliwa na taifa lote la Tanzania na mataifa mengine kwamba nini kinafanyika pale. Sasa tunakwea, tunaenda sehemu za mbalimbali, tunachukua mawe, tunachukua tofali, tunachukua ng'ombe wetu, tunaujenga mlima huu ili ijengwe madhabahu ya Mungu kwenye kile kilele. Amen. Neema hii iwe juu yenu. Asanteni.
Apewe sifa Roho Mtakatifu. Niombe basi kipindi hiki, niombe wale watu kwa moyo kama wa Daudi, moyo wa kupenda kwa hiari toka ndani, wanasema niko tayari kuanza kutoa kuanzia milioni moja, milioni moja mpaka 100,000, kuanzia milioni moja mpaka 100,000. Samani kwa kuweka kiwango, pengine mtu anaweza akawa na zaidi ya pale. Hiki kisiwe kipimo kwako. Haya ni maono yangu, lakini Roho anaweza akakuambia fanya zaidi ya kile. Amen. Tulikuwa na changizo juzi hapa, tulikuwa na kazi ya kufanya pale kanisani, tukawekea watu viwango. Yes, tumeweka kama 30,000 ndogo ndogo. Sema msiniwekee mimi kiwango kidogo hicho, mimi nataka hela hii. Katoa hela mpaka tukasema basi tusamehe. Sasa Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Yule mtu anasikia kuanzia 100,000, kuanzia milioni moja mpaka 100,000. Wanaume ambao tunapenda kusimama na kazi hii kuanzia milioni moja mpaka 100,000. Naomba njoni hapa tumbariki Mungu wetu. Nasema ninaanzia milioni moja mpaka 100,000. Mchungaji Sixbert Kuzenza, askofu wangu, askofu wenu, mchungaji wenu tayari hapa anasimama na hela hii ndefu. Naomba mmoja aje hapa, angalia hiyo. Njoo ifungue hii hapa. Mzee wa kanisa Benjamin, tafadhali. Benjamin. Alafu ningeomba pia iwepo daftari ya kuchukua majina. Kuna watu wataidi pengine hawatakamilisha leo. Chukua hii, tunafungua na askofu wangu. Tunafungua na askofu wangu.
Beti ametoa taslimu shilingi za Kitanzania 100,000.
Makofi kwa askofu wetu. Amen. Niombe basi wazee wa kanisa njooni tu huku wote. Wazee wa kanisa njooni huku wote. Wazee wa kanisa njooni huku wote. Kwanza tuimalize hiyo au sisi tuwe wa mwisho?
Twende tu.
Twende. Okay, tufungue mlango. Asifiwe Bwana Kondoo Yesu. Naomba wanaume wale ambao tuko tayari kujenga mlima huu wa maombi, nasema ninasikia kumtolea Mungu shilingi la kuanzia milioni moja mpaka 100,000. Njoni tumbariki Mungu. Wale wanaume karibuni, yule mama karibuni, binti, kijana yeyote, mama yeyote, njoo. Unasikia ndani yako kujenga mlima huu wa maombi ili tuijenge madhabahu Shalom kwa 100,000. Mama njoo karibu, nikaribie tu hapa. Wale unasikia kusimama kwa hiyo fedha, tumepewa jukumu kubwa Shalom. Jibane hivyo hivyo, Mungu atakutokea njiani. Jikakamweni hivyo hivyo, Mungu atakuja kuwalipa zaidi ya vile. Sogeni juu huko, njoni, pandeni huku juu. Unasikia kusimama na kazi hii kwa 100,000. Mwaka jana nikaalikwa kwenye sherehe, kadi yenyewe inaniambia 50,000, nikatoa. Kufika ukumbini naambia hii kadi feki. Namwambia mimi nipate wapi kadi feki wewe? Ananiambia kadi yako feki. Umepewa hii kadi feki. Nikamwambia mke wangu, hivi nyumbani tunapungukiwa sana. Hamna nini nyumbani? Kamwambia twende. Tena twende sasa kwa sina, tukae mahali, tafuta mbuzi, choma soda, tule chips nyumbani. 50 kaenda bure. Tafadhali ningekuwa nimemtumia hata askofu wangu hapa akajaza vocha akaendelea kuwasiliana na wenzake. Kwenye sherehe unatoa laki malaki, lakini hii tunajenga ufalme wa Mungu. Naomba wale ambao tunasikia kusimama na kazi hii kujenga mlima kama mawe ili madhabahu ya Mungu ijengwe Shalom. Oh, unajua nini? Ndani yangu mimi nasikia Mungu amewapendelea kanisa hili.
200,000.
Mzee Benjamin 200,000. Makofi kwa mwana kondoo Yesu Kristo ishie.
100,000.
Mzee hapa anasema 100,000. Mzee Steven, mtafutie kijana mwenye uwezo wa kuandika haraka. Joram, come here. Be on that platform. Mpe na mwingine baba.
Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naahidi 100,000 nitaleta Jumatatu kesho.
Mama anaahidi 100,000. Mpeni Yesu Kristo tukufu kwa makofi mazuri. Naomba sikia. Hebu hata una namna yote, una uwezekano, una namna hata kwenda kuchukua mahali fulani ukarudisha kule, na sasa unayo pesa hiyo mkononi. Hebu njoo tuungane pamoja, tujenge mlima huu wa maombi. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fredrick Amon nitatoa 100,000 hapa hapa.
Frederick anasema yeye anatoa 100,000 hapa hapa. Neema ya Mungu iwe juu yako na uzao wa tumbo lako usitindikiwe. Makofi kwa Yesu basi, watumishi wa Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Please listen to the Holy Spirit. Sikiliza Roho anakuambia nini. Na mtu asikwepe hii wingu, kila mmoja shiriki. Tuone nini Mungu atafanya katika Shalom, please. Jamani, 100,000 mtumishi wa Mungu anatoa. Baba, nipe mkono wako. Yule mama aliyekwisha kutoa pesa hapa, njoo nipe mkono wako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Uzao wa tumbo lako usitindikiwe. Na Bwana akuinulie watoto wako wawe vichwa. Na kati ya watoto wako Mungu akufanye watoto wako wafanye kuwa mti ambao utazaa matunda, na wewe chini yako utakaa katika uzee mwema. Nipe mkono wako mama. Bwana Yesu akubariki. Mungu akuinue akutokee sawa sawa na haja ya moyo wako. Karibu kaka.
120,000.
120,000. Makofi kwa Yesu Mwokozi aishie. Oh, karibu kaka.
Bwana asifiwe.
Yesu asifiwe sana.
110,000 cash.
110,000 keshi. Mpeni Kristo tukufu kwa makofi mazuri. Sema hayo ni mawe ya kujenga mlima maombi. Hebu yeye na furaha. Sema hayo ni mawe ya kujenga mlima maombi. Juu yake ijengwe madhabahu ya Mungu. Asante, karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
150,000.
150,000. Mpeni Kristo utukufu kwa makofi mazuri haya. Tanzania nzima, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda wanaangalia what is going to happen in the temple of Shalom. Karibu, karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naahidi kutoa 100,000.
Baba anaahidi kutoa 100,000. Mpeni Yesu Kristo makofi. Naomba nipe mkono wako. Wewe uliyetoa sadaka sijakupa mkono wako, njoo hapa. Njoo, njoo, njoo turudi. Una watoto? Una watoto? Mungu awainue watoto wako. Na Bwana afungue ufahamu wako, upewe kumjua Mungu na namna gani ya kumwishia. Bwana asipungukie nyumba yako. Una watoto? Bwana awafanye watoto wako kuwa wakuu, na kati ya watoto wako Mungu akuchomolee mtoto mmoja awe mtawala katika taifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
150,000.
150,000. Mpeni Yesu utukufu kwa makofi. Una watoto? Bwana akuinulie watoto wako, asiwepo hata mmoja wa kuwa wa chini, wote wawe mnaita nini? Kuna genius. Genius. Bwana, baada ya genius kuna nini hapo? Superior. Mungu akuinue kiwango kikubwa. Nyumba yako isilale njaa. Watoto wako wote wafanye kuwa bora, na uzee wako aufanye kuwa mwema, usitindikiwe. Pokea maneno ya kinabii.
Yesu asifiwe.
Karibu.
Tatoa 100,030 sasa hivi 70,000.
Anasema 100,000 keshi hiyo, alafu nyingine baadaye. Unafanya kazi gani?
Ujenzi.
Ujenzi. Mungu akuzidishie mpenyo wa kazi. Mungu akutokee kwa namna pekee. Nyumba yako isitindikiwe, na Bwana akufanye kuwa bora, halafu akuongeze kiwango cha imani, na kila mwitapo akutokee.
Amen. Amen.
Nyumba yako na watoto wako wabarikiwe, na hiyo hivyo kwa Mungu wa Israeli. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoa shilingi 100,000.
Mama anatoa shilingi 100,000. Ninaomba usijizuie.
Roho Mtakatifu anachokwambia njoo, sije kama waya ule wa kwenye gari ukaliwa. Hapana. Fanya hivyo. Sikiliza, ufanye hivyo. Neema ya Mungu isikupungukie mama. Bwana akuinue. Una watoto wako wangapi? Wako watatu. Kati ya watu wale watu watatu, Mungu awafanye kuwa bora, na Bwana awape kuinuliwa fahamu zao na wawe wakuu. Na kati ya mtoto wako mmoja, Mungu amfanye kuwa bora kuliko wengine ambao wote mtakusanyika chini yake, na iwe hivyo. Karibu baba.
Ya, Bwana asifiwe.
Amen.
Nimejaribu kujizuia nimeshindwa mchungaji. Kwa hiyo inabidi nipige kuliko kuna kusikiza hisia zangu. Na mimi Jumapili ijayo mwishoni nitaleta hiyo hela 100,000 bila kukawia.
Jumapili ijayo mtumishi wa Mungu analeta 100,000. Afanya kazi gani baba?
Nafanya biashara ya.
Mungu wa neema akufunulia hazina ambayo imefichika wasioiona mataifa. Bwana akutajirishe kwa utajirisho mkuu, awainue watoto wako na nyumba yako. Naitakia amani, kustawi, kukua na kuinuliwa kuwe juu yenu. Amen. Haleluya. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Mtu mmoja anasikia kufanya hivyo, 1,000,000 mpaka 100,000, kiwango cha chini, sio ukomo. Unasikia kufanya hivyo, please come and join us. Mpe kaka, amekuja kwa machozi makubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jumapili nitaleta 100,000.
Mungu akukumbuke. Bwana akukumbuke. Bwana akufute machozi yako, asikusahau. Mafuta yaliyoko juu yangu na roho itendayo kazi juu yangu ikufunike marudufu, uinuliwe kwa namna pekee. Neema ya Mungu ikufunike kunyofa moyo huu. Bwana kufanya kama Daudi katika jina la Yesu. Katikati ya ukoo wako Mungu akufanye bora na ukoo wako inuliwe. Na iwe hivi, macho yako yasishuhudie vifo vya watoto wako. Bwana akupe mwisho mwema na watoto wako wapewe mwisho mwema kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo. Mtu mmoja anasikia kuungana na maombi haya ya kinabii kwa 100,000 hiyo, 1,000,000 mpaka 100,000. Unasikia kujoin, please come and join with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumatano nitaleta 100,000.
Mama anasema nitazuia ada ya watoto Jumatano, analeta 100,000. Mungu ninayemtumikia mimi akutokee wewe. Miaka mingi umelia, umekuwa mama machozi. Kwa nguvu ya dhabihu hii Bwana Mungu akutokee, na ndani ya siku si nyingi ushuhudie madhabahu ya kwamba nimeona nguvu ya dhabihu, na iwe kwako kwa Mungu wangu ninayemtumikia. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mama. Karibu.
Natoa 50,000, wiki ijayo nitaongeza 50,000 tena.
Mama anatoa 100,000. Mama, kadri ya moyo wako ulivyokwenda kwa unyoofu, alivyotendewa Hana akutokee, alivyotendewa Sara akutokee. Ubarikiwe wewe na uzao wa tumbo lako, na kila kuonaye akuite mbarikiwa. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili nitatoa 100,000.
Huyu dada anasema Jumapili anatoa 100,000.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.